Hivi kwa takwimu tu za haraka haraka, Mbalizi tunakusanya kiasi gani kwenye hii mamlaka mji mdogo kwa mwaka?
Yani takwimu kamili sina, lakini kuna watu wanasema kwa mwezi, sijui ni kwa mwezi, wanasema sijui milioni ngapi, milioni ngapi, lakini
Kama nafasi yako sasa mwenyekiti, huoni ni wakati wa kupata takwimu sahihi ili uweze kuwaeleza wanachama wako?
Ni wakati wa kupata takwimu sahihi na nitazipata kwa sababu kilichonifanya nianze kulifuatilia hili swala ni kikao kilichofanyika pale godauni kupitia diwani. Nini kinakuhamisha? Siasa ndio inakuhamisha. Kwa nini siasa? Kuna watu wananufaika.
Mtu akisema siasa anamaanisha nini? Unajua sasa kumekuwa na jambo ambalo watu wanazungumza sana kwamba usilete mambo ya siasa.
Siasa, yeah.
Wakati hapa nazungumza na wewe ni mwanasiasa. Siasa ni nini?
Siasa, yani wanapozungumzia kwamba usilete mambo ya siasa. Yani tunapokuwa kwenye siasa, mimi naweza nikazungumza kitu jukwani. Nikasema Michael Ngali hajui kusoma na kuandika. Lakini wakati huo mimi najua kabisa kwamba huyu anajua kusoma na kuandika, ila ni michezo fulani, ni utapaniki, utafanya nini? Ushaona? Sasa tunapozungumzia vitu serious, hatutakiwi kwanza kuleta zile porojo porojo.
Mwenyekiti, ngoja kwanza. Yaani swali langu ni kwamba nataka kujua siasa ni nini?
Siasa ni maisha.
Siasa ni maisha.
Yeah.
Kwa nini inakuwa taswira tofauti kwa nje?
Taswira inakuwa tofauti.
Ya siasa.
Taswira inakuwa tofauti kwa sababu sasa watu wanaacha yale maisha halisi, wanaanza kuleta na viporojo.
Na hata wewe umesema kwamba siasa imeingia hapo.
Yeah, nimesema imeingia kwenye ule mchezo sasa wa propaganda.
Siasa imeingia.
Si ndio? Wanazileta kwenye maisha.
Hamuoni sasa kama watu wako nje ya siasa wakishaanza kujua kwamba kumbe siasa ni jambo la ajabu, watakuwa hawavutiwi kuja kwenye siasa.
Na ndio hicho nilichozungumza kwamba inafikia hatua hata vijana wanaona bwana, hebu siasa wafanyage tu watu wengine huko.